Okay, karibuni traders, ni video nyingine na video hii iko katika playlist ya trading psychology. Ni video tofauti kidogo, lakini sidhani kama hauhitaji video hii. Ni bora ukaisikiliza ukapata kitu ambacho kitakusaidia katika career yako ya trading. Leo hii nitaenda kuongelea vitu vitatu ambavyo kama trader inatakiwa navyo, sifa ambazo trader anatakiwa awe navyo. So kaa nami katika video hii, then nitakujuza ni yapi ambayo unahitajika uyafahamu na ni namna gani utayapata na ni namna gani kama unayo basi utayaongeza and yatakusaidia kwenye career yako. Kwanza kabisa kuna kitu tunaita initiative. Initiative ni tafuta maana yake ni opportunity ya kuact au ku take charge before others do. Unaona opportunity fulani then unakuwa wa kwanza kuichukua kabla ya wengine, sio kabla ya rafiki yako. Nielewe hapo vizuri. I mean kabla ya asilimia kubwa ya watu wajaona nafasi hiyo. Let's say umeona kwamba forex trade ni moja kati ya opportunity kwenye maisha yako na kwenye career yako, so you take that advantage. Unachukua nafasi hiyo, unaingia kwenye trade kabla ya wengine kuingia. Let's talk about this. Kuna vitu viwili hapa ambavyo vinafanya mtu usichukue nafasi ya kufanya kitu fulani. Nimepata chance, ndio nimejua kwamba forex trading ni moja kati ya vitu ambavyo vitanipa faida kwenye maisha yangu au nitavitumia ili mradi nitoke katika maisha magumu. Sasa kuna majamaa wawili hawa, kuna fear na kuna lazy, kuna uzembe na kuna uoga. Kwanza kabisa tuongelee fear, uoga. I mean, unakuwa na uoga wa kuchukua nafasi ambayo unayo au kuchukua fursa iliyoko mbele yako. Kwa nini unaogopa? Kwa sababu unaogopa labda utapoteza kile ulichonacho au utapoteza kile ulichonacho na kile ambacho unadhani utakipata ukichukua fursa hiyo. Let's say kuna vitu viwili ambavyo nataka viongelee hapa kwenye uoga. Asilimia kubwa ya watu ambao tunapata fursa hizi na tunakuwa waoga kwa sababu hatufahamu ni kwa namna gani tutafanya vitu hivi. Lakini ukiwa unafahamu ni kwa namna gani kitu hichi kipo, sidhani kama utakuwa na uoga. Ondoa uoga ulionao, na ukiondoa uoga huo katika maisha yako utafanikiwa. Hebu jiulize nafasi ngapi ambazo kuzichukua hapo mwanzo kwenye maisha yako mpaka hapo ulipofikia na zimekukosti baadaye, unakuja kujuta kwamba kwa nini sikutumia nafasi hii vizuri, kwa sababu ya uoga nilikuwa nao, na sasa hivi ningekuwa kwenye maisha mazuri. Kwa nini usichukue miaka miwili, mitatu, minne ya kuteseka? Una miaka mingapi ya kuishi hapa duniani? Hujui, una miaka karibia 20, 30, 50 ya kuishi. So unaweza ukachukua miaka mitatu minne ya kuteseka, lakini unajua ni fursa gani ambayo umeichukua. Huna uoga wa kufanya kitu. Huna uoga wa kufanya kitu kwa sababu unajua ni namna gani ukifanya na ni kwa vipi kitakutoa, na unafahamu ina faida ipi mbeleni, ina faida ipi katika safari ndefu yako ya maisha. So usiwe na uoga. Unajua kwamba biggest risk ni kuacha kuchukua risk. Hakuna riski kubwa kama kuacha kuchukua risk. Let's say watu wanasema kwamba trading forex is risky, kwamba unapo trade forex ni riski. Ni kweli riski, lakini kwa nini uache kuchukua riski hiyo? Riski kubwa kuliko zote ni kuacha kuchukua riski hiyo. Ndiyo ni riski sawa, lakini what if natakiwa nishinde katika mchezo huu? What if ndo maisha yangu haya? Kwa nini? Achana na kuwa mwoga. Umeacha kuchukua na fursa hiyo, Huna kiinua mgongo, huna kazi ambayo unafanya, bado una watu wanakutegemea, umezeeka, hauna mtu wa kukusaidia, na kuna fursa ujanani uliacha, baadaye unaanza kujilaumu. So achana na woga kwenye maisha, ili ufanikiwe haitakiwi uwe mwoga. Okay, tutafanyaje sasa ili upate hii kitu? Utafanyaje ili upate hii kitu? Kwanza kabisa, anza na demo, fanya demo. Nadhani ukitumia kufanya demo, then demo hiyo utajiona ni kwa namna gani unaweza ku manage trade zako, ukaona ni namna gani utapata faida kupitia demo. That's why brokers wengi wanakupa pesa ya kufanyia biashara kwenye real market. Wanakupa pesa ya kufanya biashara kwenye real market. Kwa nini usifanye testing? Test, angalia ni kwa namna gani unaweza kuchukua riski hiyo, then transform from demo to real money. Toka kwenye demo nenda kwenye real money, hata kama ni kiasi kidogo, trade. Baada ya kufanya demo vya kutosha, then transform, kwa sababu kuna ugumu hapo wa kutoka kwenye demo kwenye real money, na kuna urahisi kama hufahamu riski iliyopo, na kuna ugumu kama unafahamu riski iliyopo. So baada ya kufanya demo umehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, then toka kwenye hiyo demo, then njoo kwenye real money. Au option nyingine unaweza uka trade others people money. So unaweza ukafanya demo, ukakusanya majibu yako, ukafanya real money, ukakusanya majibu yako, then ukashop, ukauzia watu, ukaambia hey, hamjui kuna kitu fulani na fulani na fulani, nafanya kitu na fulani na fulani fulani. Kuna watu wana hela lakini hawajui pa kuziweka, pa kuinvest hawana. So unaweza ukawa mtu ambaye una invest pesa za watu, then mwisho wa siku mnagawana faida. Moja kati ya vitu hivyo, usikae unajilaumu uzeeni kwako, fikiria maisha yako ya mbeleni yatakuwaje. Usifikirie maisha ulionayo sasa hivi, kwa sababu nafasi hii unaipata leo, baadaye utakuja kujuta. Na recommend, so nenda kasome, nenda kasome. Kuna vitabu ambavyo unapenda ukasome. Kuna kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Wewe ni baba maskini au baba tajiri, kaangalie ni kwa namna gani watu hao wako. Kuna kitabu kinaitwa The 4 Hour Work Week. Jamaa mmoja ambaye alienda nchi ya Ghana kufanya, alienda field, alikuwa anaenda kufanya kama tuseme ameitwa kujitolea, kazi ya kujitolea ile, lakini kufika kule akakuta ni kipindi ambacho watu, yani nchi hiyo ina machafuko, so kazi ikaharibika na hakuweza kurudi kwao. Lakini hakuona ugumu kwa sababu gani? Alifikiria nitateseka ndani ya miaka kadhaa, lakini najua baadaye lazima nifanikiwe. So inakumotivate na wewe kufanya kitu ambacho unataka ukifanye, japokuwa watu wanakukatisha tamaa, lakini una nafasi ya kukifanya. So pia vile vile ingia YouTube, kuna jamaa anaitwa Gary V Motivation. Ingia YouTube, andika Gary V Motivation, angalia video za jamaa anakumotivate. So it's better way to go. Okay, let's talk about this one. Namba mbili, sifa namba mbili ambayo nitakuwa nayo, discipline. Uwe na nidhamu. Tolee mfano, umeingia katika trade ya euro yen long na stop loss yako katika pips 140. Ndani ya masaa matatu umerudi kuangalia chati yako ukakuta price imeenda short kwa pips 110. Ina maana umeliwa. Wewe umeenda long, umebuy, then price imeenda short, umeliwa pips 110. Utafanyaje?
Jibu ni hapana, usifanye chochote. Usifanye chochote. Siri ya nidhamu. Kwanza kabisa, ili uwe na nidhamu, lazima uwe umeandaa kitu fulani ambacho unaamini kinafanya kazi. Utaipataje nidhamu hiyo? Andaa mfumo wako, kaa chini, tumia muda kuandaa mfumo wako. Tumia muda kuweka kila kitu chako sawa. Tumia demo, fanya demo. Fanya demo vya kutosha, hakikisha kwamba hichi kitu nakiamini kinanipa faida mwisho wa siku, hata iweje, hata soko liwe vipi. Naamini kwamba hichi kitu mwisho wa siku kinanipa faida. Hivyo ndo utavokuwa na discipline. Una mfumo ambao unajua ni wapi pa kutoka, ni wapi pa kuingia, hubashiri bashiri, unauamini na unaelewa ni wapi niingie na ni wapi nitoke. So utakuwa na nidhamu katika trade zako. Vile vile utakuwa unajua ni wapi kuna exit points, kwa sababu mfumo wako unakwambia ni wapi utoke. Sasa tunafanyaje hapa? Tutaandaa mpango wetu na tutautimiza mpango wetu, then tunaacha soko lifanye linavyofanya. Nimeandaa mfumo wangu, mfumo wangu umenipa entry point, naingia kwenye market. Nikishaingia then naacha soko lifanye ambayo natakiwa kufanya, kwa sababu soko linafanya lenyewe linavyotaka. So ili niwe na discipline, niwe na nidhamu kwenye trade zangu, mfumo wangu kishanipa trade, kishanipa entry na ninauamini, nimeshafanya demo ya kutosha, so nitajua ni wapi niingie, na nikishaingia nitaacha soko lifanye linalofanya. Let's talk about mistakes. Tuongelee makosa tunayofanya. Kwanza kabisa, kuangalia chati yako kwa siku. Kuangalia chati yako kila mara kwa siku. Kwa nini uangalie chati yako kila mara? Unapoangalia chati yako kila mara inakupelekea kureact. Sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Huwezi kuwa na nidhamu kama unaangalia chati yako kila mara. Kuwa kama mtu ambaye anayefanya biashara kwa kutumia hisia kwenye soko la forex ni kitu ambacho hutofika popote. So acha kuangalia trade zako, acha kuangalia chati yako mara kwa mara kwa siku. Angalia mara moja. Let's say nimependekeza, nimeonyesha ni kwa namna gani mimi na trade, nimwambia nafika saa 6, kabla saa 6, kabla candle ku close, mfumo wangu unakuwa ushanionyesha kwamba leo kuna kitu cha kufanya au hamna. Na move on, nalala au nafanya mambo mengine. That's how it is. Sina muda kukaa kuangalia chati yangu kwa sababu nimeshafanya demo, nimehakikisha kwamba mfumo huu unanipa faida ndani mwisho wa siku. So sina cha kuwaza. Lakini ninapokaa naangalia chati yangu nitajikuta ninatoka kwenye trade au ninafanya vyovyote vile, kwa sababu mimi ni binadamu, lazima nitumie hisia. Namba mbili, acha kufukuzia losses. Let's say umepata losses hapo nyuma na unasema kwamba hata iweje nitaingia tu kwenye trade. Mfumo wako haukupi trades, haukupi entries, lakini wewe una force kuingia kwenye hiyo trade kwa sababu ili ucompensate loss ambazo zimepita, una chase losses. So hicho ni kitu kibaya kwenye kutrade na hautokuwa na nidhamu kama unakaa ukichase losses. Acha kupanic kutoka kwenye trade mapema. Una panic, unatumia hisia. Acha kuchukulia picha. Unajenga picha kwamba je, ikienda hivi itakuwa hivi. Usitrade kwa picha. Una mfumo umeshaandaa, mfumo wenye nidhamu. Kwa nini usiwe na nidhamu? Una mfumo unaoamini. Kuwa na nidhamu. Kwa nini ufanye makosa kama hayo? Upe muda mfumo wako ufanye ambacho unatakiwa kufanya. Kosa lingine ni kwamba hauelewi ni nini maana ya long game. Hauelewi ni nini maana long game. Let's talk about this maana long game. Let's say ulikuwa na dola 50,000, then tutoe mfano mdogo kwa sababu mzani tutanielewa. Ulikuwa na dola 1,000, umeanza na dola 1,000, then baada ya miezi mitatu ukapata dola 1,500.
Ukajihisi wewe ni mtu mzuri sana, mtu ambaye hamna yoyote anaweza kukuzidi, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kushinda kwenye soko kama hili. Then ndani ya wiki moja ukatoka katika dola 1000 yako, then ukarudi katika 1500, ukarudi katika dola 1000. Ina maana ukapoteza dola 500 ndani ya wiki, lakini umeingiza dola 500 ndani ya miezi mitatu. Vipi utajisikiaje hapo? Itakupelekea kufanya mabadiliko ambayo hukutakiwa kufanya, si ndivyo? Kama ulikuwa una trade kwa siku, utakuwa una trade kwa masaa au kwa dakika, ili mradi uchase losses. Hiyo sio long game. Kwa nini usiangalie ni nini unakipata mwisho wa mwaka wako? Hizi prices na vitu soko mengine hayafanyi kazi japokuwa mwisho wa mwaka. Kwa nini serikali inaangalia mapato mwisho wa mwaka? Kwa nini, let's say, mashirika makubwa yanaangalia mwisho wa mwaka wamefanya nini? Ukisema utegemee mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki, utajikuta unauharibia mfumo wako vitu ambavyo utakuwa kufanya. So long game, ukifeli kwenye long game huwezi ukafanikiwa popote pale. Angalia ni nini umekipanga mwisho wa mwaka wako. Okay, fanya haya badala ya hayo ambayo ulikuwa unakosea. Chukua muda, weka mfumo wako sehemu salama, hakikisha unafanya kazi, then utumie. Chukua trade ambazo mfumo wako umekupa, ambazo unahisi kwamba mfumo wangu ni utesti kwa namna hii, then umenipa trade za namna hii, so una satisfy criteria zangu, chukua trades hizo. Vile vile usikae unaangalia chati yako mara kwa mara kwa siku, japokuwa una simu, mimi mwenyewe na simu ndio, na MetaTrader mobile app, lakini usikae unaangalia kwa sababu itakufanya ureact. Wewe ni binadamu. Usiondoke kwenye mfumo, usiache mfumo wako kwa vile tumekupa losses. Hizo losses zinazokupa kwa vile umesha prove kwamba ita work at the end of the day, at the end of the year, basi mfumo wako utakupa majibu yale yale ambayo ulikuwa umefanya kazi. Vile vile naomba utambue, you are not smarter than your system you created. Wewe hauna ujanja zaidi ya ule mfumo ulioweka. Wewe ni binadamu tu, kuna sehemu inafika unakosea. So hakikisha kama umeshaandaa mfumo wako na umehakikisha unafanya kazi, so tumia mfumo huo kwa sababu wewe hauna kitu kwenye mfumo huo. Then the last one is patience. Kwenye trade lazima tuwe na uvumilivu kwenye vitu vyovyote, kwenye maisha, kwenye nini. Binadamu tunahitaji kuwa na uvumilivu. Bila uvumilivu kamwe hatuwezi kufanikiwa. So unapoingia kwenye trade hakikisha unakuwa na uvumilivu. Kivipi? Nimekwambia kwamba andaa mfumo wako ndani ya muda fulani. Kwa nini usiandae? Kwa nini usiwe na uvumilivu? Vitu vizuri havihitaji haraka. Ukiwa na haraka hautofanikiwa. So chukua muda, weka kila kitu sawa, weka kila kitu kama ninavyokuelekeza, utayaona majibu mwisho wa siku. So hayo ndio ilikuwa kwa ajili ya leo. Nadhani kuna kitu tumejifunza hapo kwenye maisha. Ni vitu hivyo tunavihitaji tuwe navyo, tukiwa tuwe na initiative, discipline na patience, tuwe na uvumilivu, tuwe na nidhamu, tuwe na kujitoa, tujue kuchukua risks, tuchukue fursa ambazo tunazipata. And kama umefika katika channel hii, ndio video hii ya kwanza umefika katika channel hii, then subscribe, share, like. Kuna video nzuri ambazo nimeandaa, nenda kwenye channel hii, nenda kwenye videos, angalia ambazo zinakufaa. Nimeelezea vizuri, so welcome.